Jina lina lugha yake, kuna majina ya baraka, kuna majina ya laana, lakini hayo yote ni majina, lakini hayo yote ni majina. Majina ni mengi na kila jina lina tafsiri yake, na kila jina lina lugha yake. Kuna majina ya baraka, kuna majina ya laana, lakini hayo yote ni majina. Lakini hayo yote ni majina. Naomba tafsiri ya jina hili Ayubu, mimi silijui, naomba munipe jibu. Naomba tafsiri ya jina hili Ayubu, mimi silijui, naomba munipe jibu.
Ayubu ni jina la Kiebrania, maana yake huyu alitoka kwa uzao wa Ibrahimu. Ayubu ni jina la Kiebrania, maana yake huyu alitoka kwa uzao wa Ibrahimu. Ayubu ni jina la Kiebrania, maana yake huyu alitoka kwa uzao wa Ibrahimu.
Wale Maseptwangita walimutaja Ayubu ya kuwa niyo babu mfalume wa pili yeye wa Edomu. Huyu Ayubu yeye aliishi katika nchi ya Usi, ni katika bara la Asia. Huyu Ayubu yeye aliishi katika nchi ya Usi, ni katika bara la Asia. Usi ni nchi inayopatikana kati ya Damaske na Edomu, kwa mashariki ya jangwa la Arabia. Usi ni nchi inayopatikana kati ya Damaske na Edomu, kwa mashariki ya jangwa la Arabia. Kitabu hiki mwandishi hajulikani, wadadisi wanafikiri ya kwamba ni Musa Arabia. Usi ni nchi inayopatikana kati ya Damaske na Edomu, kwa mashariki ya jangwa la Arabia. Kitabu hiki mwandishi hajulikani, wadadisi wanafikiri ya kwamba ni Musa ndiye aliyeandika wakati alikuwa yeye kimbizini Komediani. Kitabu hiki mwandishi hajulikani, wadadisi wanafikiri ya kwamba ni Musa ndiye aliyeandika wakati alikuwa yeye ukimbizini Komediani.
Neno kubwa la kitabu hiki ni kujaribiwa na kuteswa pamoja na kushinda. Neno kubwa la kitabu hiki ni kujaribiwa na kuteswa pamoja na kushinda. Neno kubwa la kitabu hiki ni kujaribiwa na kuteswa pamoja na Yesu alijaribiwa, Yesu aliteswa, kwa mwisho akashinda, na leo ni mzima. Kwa teolojia ulinganisha Ayubu ni mfano wa Yesu. Yesu alijaribiwa, Yesu aliteswa, kwa mwisho akashinda, na leo ni mzima.
Huyu Ayubu yeye alikuwa na marafiki wake. Elifazi, Bilidadi, Zofari pamoja na Elihu. Elifazi, Bilidadi, Zofari pamoja na Elihu. Lakini huyu Elihu ndiye alikuwa rafiki yake mwema. Lakini huyu Elihu ndiye alikuwa rafiki wake mwema. Elihu huyu ni mwana wa Barakeli wa kabila la Buzi wa jamaa la Naole, ndugu ya Ibrahimu. Kwa hotuba yake yeye alisema kwamba Ayubu alikuwa karibu na Mungu. Kwa hotuba yake yeye alisema kwamba Ayubu alikuwa karibu na Mungu. Ayubu
Mali zake ziliisha, watoto waliisha, hata mwili kuharibika, lakini ya kutoka katika imani alitumaini kwamba mizizi itapokauka mchangani, lakini kwa hewa ya maji itachipuka tena, lakini kwa hewa ya maji itachipuka tena, lakini kwa hewa ya maji itachipuka tena. Ayubu mali zake ziliisha, watoto waliisha, hata mwili kuharibika, lakini ya kutoka katika imani alitumaini kwamba mizizi itapokauka mchangani, lakini kwa hewa ya maji itachipuka tena, lakini kwa hewa ya maji itachipuka tena.
maji haya ni Yesu Kristo, mto wa uzima, na sisi wa Kristo ndiyo miti inayosemwa, tukiwa ndani yake tujapoharibika mili ya unyonge, twajua siku moja tutavikwa mili mipya. Twajua siku moja tutavikwa mili mipya. Maji haya ni Yesu Kristo, mto wa uzima, na sisi wa Kristo ndiyo miti inayosemwa, tukiwa ndani yake tujapoharibika mili ya unyonge, twajua siku moja tutavikwa mili mipya. Twajua siku moja tutavikwa mili mipya.
Enyi wajane, enyi mayatima, mjapojaribiwa, mjapoteswa, mjapokufa, msikate tumaini. Ngoja siku moja, parapanda ikilia, sote tutanyakuliwa na kwenda mbinguni kwa Bwana. Sote tutanyakuliwa